Sasa ukisoma hii Zaburi sura ya 103, Zaburi sura ya 103, Zaburi sura ya 103 mstari wa 7, anasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Hapo unisikilize vizuri. Alimjulisha Musa nini? Njia zake. Alimjulisha Musa. Zaburi 103 mstari wa 7. Kule kwenye Danieli 11:32 anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda mambo makuu. Sasa Musa, Mungu alimjulisha njia. Maana yake ili niwe hodari na nitende mambo makuu, lazima nimjue Mungu. Na katika kumjua Mungu ni pamoja na kuzijua njia Mungu anazozitumia. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu Mungu huwa pia ana njia zake ambazo ni tofauti na njia za wanadamu. Mungu ana njia ambayo anaitumia kuponya. Mungu ana njia anayoitumia kukulinda. Mungu ana njia anayotumia kukubariki. Mungu ana njia anayotumia kujibu maombi yako. Wewe nafasi yako ni kutafuta sasa kuzijua hizo njia. Yaani umjue Mungu na uzijue njia zake. Haleluya, watu wa Mungu. Hapo ndipo unaanza kutenda makuu. Musa alitenda makuu kwa sababu yeye alizijua njia za Mungu. Yeye alimjua Mungu, alifunuliwa, alipewa neema ya kumjua Mungu. Tuko kwenye ibada hii kwa sababu tunatafuta kumjua Mungu, ila pia tunatafuta kuzijua njia za Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Yaani waga kuna vikanuni vya kimungu, kuna taratibu za Mungu, kuna kanuni lazima uzijue.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yes. Kwa mfano, Mungu anatenda kazi kupitia neno. Anatenda kazi kupitia nini? Neno. Hizo ni njia za Mungu. Kwa hiyo ukitaka umuone Mungu akikusaidia, kwanza lazima ulitafute neno. Kwamba unataka umuone Mungu kwenye uchumi. Uwezi ukatumia neno linaloongelea uponyaji likuvushe eneo la uchumi, haiwezekani. Kwenye uchumi lazima ulitafute neno linaloongelea uchumi. Ile Kumbukumbu la Torati 8:18 kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa hilo neno lipeleke eneo la uchumi. Mwambie Mungu, umesema utanipa nguvu za kupata utajiri, ninataka niuone utajiri. Hivi kuna mtu ananielewa? Unataka umuone Mungu kwenye afya, lazima uwe na neno linaloongelea juu ya uponyaji. Isaya 53 mstari wa 4 na 5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie Mungu, hili neno nataka litimie kwenye maisha yangu. Kitu kimojawapo Mungu anatumia akiwa anatenda, anatumia neno. Anatumia nini? Neno. Njia ya pili, Mungu anatumia watumishi. Mungu anatumia nini? Mungu anatumia watumishi. Yesu unaweza ukasubiri atakuja, hautamuona. Atakutumia mtumishi. Atakutumia nani? Mtumishi. Ni juu yako wewe. Umempokea? Yesu alisema hivi, awapokeaye ninyi anipokea mimi. Ngoja nikufundishe kitu mtu wa Mungu. Mungu anafanya kazi kupitia wawakilishi. Mungu aga hafanyi kazi ye kama yeye. Ingekuwa ni hivyo, wana wa Israeli kuwatoa Misri angeenda mwenyewe. Alimtuma nani? Alimtuma nani? Musa. Musa alienda kumwakilisha Mungu. Ngoja nikuonyeshe neno pale. Fungua Kutoka sura ya 7. Fungua Kutoka sura ya 7. Nikuonyeshe neno. Hiyo ni njia nakupa Mungu anayoitumia. Mungu huwa anatumia watumishi. Sema tena watumishi. Yeah. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Wote fungua pale, nikuonyeshe neno. Anasema Bwana akamwambia Musa. Tumefika pale. Angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Haleluya.
Amen.
Angalia, nimekufanya wewe kuwa kama nani?
Mungu.
Kwa nani?
Kwa Farao.
Yaani wakati Mungu anamtuma Musa, Alimwambia Musa, sasa hivi naja kutuma kwa Farao, usiende kama Musa, nenda kama nani? Nenda kama Mungu. Kwa nini? Musa anaenda kwa Farao kwa niaba ya Mungu, anaenda kumwakilisha Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, na wewe pia ujielewe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana siku hizi tuna watumishi wengi ila wajielewe. Sasa mtumishi ambaye hajielewi aweza akatumiwa na Mungu. Mungu anataka mtumishi pia ajielewe. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Tufuatane vizuri, tufuatane vizuri. Niangalie wewe, acha kushangaa. Mungu anataka mtumishi afanye nini? Ajielewe. Jamani, hapa si nimtamkia Febo akapate kazi. Amepata hajapata? Yaani amefika kwao kama leo, sijui siku moja au siku mbili. Yaani hata uchovu wa safari haujaisha, anapigiwa simu, nenda Songea kuna kazi na kusubiri huko. Kimbia haraka sana. Haleluya.
Amen.
Sasa uko na mtumishi ambaye hajielewi. Anakuambia Mungu akubariki unavyoenda likizo ukanenepe. Unaisha tu kwenda kukaa huko na kunani kula, unarudi huko hivi. Lakini mtumishi anayejielewa anajua Mungu analiangalia neno unalolitamka juu ya huyu mtu. Kwa sababu mimi namwakilisha Mungu juu ya nani? Huyu mtu. Hivi kuna watu leo mnafuatana na mimi vizuri?
Amen.
Yes. Mungu huwa anatumia wawakilishi. Mungu hawezi kushuka yeye mwenyewe. Mungu yuko busy, ana mambo mengi. Hivi ushaona rais anaenda kila eneo kwamba huku yupo, kuzindua huku yupo. Kuna vingine anatuma mawaziri, vingine wakuu wa wilaya, anasema nenda ukanizindulie ule mradi. Kwa yule akienda pale, mapokezi yale ya rais wanampa yeye.
Amen.
Alafu akifika pale anasema hivi, nimekuja kwa niaba ya nani? Ya rais. Akitoa hela sio zake, anasema hizi ni hela za nani? Za rais. Akifungua barabara asemi yeye ndiye, anasema hivi, hii barabara mmepewa na nani? Na rais. Kama ni umeme anasema, kama ni maji anasema ya maji mmeletewa na rais. Huo ndio utaratibu. Na watumishi wa Mungu tunaojielewa tuko hivyo. Hatuchukuaji utukufu sisi. Mimi nikikuombea Mungu akafanya, sio mimi. Mimi nimemwakilisha Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Mimi nimekuja kwa niaba ya Mungu. Na mtu anayetumwa kwa niaba anatakiwa awe na kielehele. Haleluya.
Amen.
Mimi siwezi nikaacha unaonewa na mimi ndo nimetumwa kwa niaba, haiwezekani. Ninaingilia kati. Sema amen. Ninasema haiwezekani, lazima watu watoke Misri. Lazima watu wavuke bahari ya Shamu. Lazima watu wapate mana. Lazima watu wapate chakula. Ndio maana Musa alikuwa anasimamia, alafu Mungu anamwambia Musa, wanataka nini? Anamwambia Mungu, wanataka wavuke bahari ya Shamu. Mungu anasema lazima wavuke. Mungu anamuuliza Musa, wanataka nini? Musa anasema wanataka kula, wanataka kazi, wanataka kuinuliwa. Mungu leo amenituma Prophet Baraka Malachi. Family of True Worshipers, mnataka nini? Mnataka kuinuliwa. Haleluya. Kwamba wanataka kusaidiwa na Bwana. Na Mungu lazima ashuke asubuhi ya leo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu watu wawili wampigie Bwana makofi waseme ya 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 ya. Hey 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 hey. Haleluya. Mimi namwakilisha Mungu mahali hapa. Na ninajielewa. Na nina kielehele. Hizo yaani mwakilishi. Haleluya. Hivi mnawajua washenga nyie? Mshenga anaongea utahisi ndo anayeoa. Yaani unajua mshenga unaweza kumsikiliza kama ni binti, yani kama binti ambaye sasa yuko pale kwenye kikao na babake. Ndio maana mshenga akienda inabidi binti wamtoe. Haleluya. Sasa binti mpaka anaweza kahisi au ningeolewa na huyu, mbona anaongea vizuri? Yaani mshenga anaongea mpaka anamzidi yule mwenye mali. Haleluya. Sasa mimi leo ndio mshenga wa Mungu. Haleluya. Yaani ninaongea mpaka mwenyewe unasema ila huyu jamaa. Hata kama umtaki Mungu lazima umtake leo. Kwa sababu amemtuma mshenga anayejua kuongea vizuri, anayejua kumpamba vizuri. Ninampamba Mungu wangu mpaka unamkubali. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya watu wa Mungu. Glory to God.
Amen.
Hata na wale watumishi wanasema jamani Mungu anaweza akafanya au asifanye. Wewe mshenga gani? Mshenga inabidi unajua kumpamba. Unasema huyu Mungu ana nguvu sana. Huyu Mungu ni mzuri, amejaa rehema, amejaa uweza, anaweza kusaidia. Yaani unampresent Mungu in a way mpaka Mungu anajisikia comfortable. Mungu anajisikia kushuka. Kwa sababu yule aliyeenda kumwakilisha amewakilisha vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe kama unafikiri nakutania, tuma mwakilishi akakuwakilishe vibaya. Hilo eneo utagarudi. Sema ile Anasema hata mbona hujamwambia aseme. Mnajua watu wa hivyo. Kina Sauli. Mungu amemwambia nenda uangamize Amaleki. Yeye anaenda haangamizi, anarudi na mfalme, anarudi na kondoo, anarudi na nini. Mungu anasema hivi, huyu mtu gani? Mimi nimemtuma akaangamize, yeye anawahifadhi. Na Mungu alishagaweka bifu. Jamani, Mungu aga naye ana mabifu. Mungu naye ana nini? Mungu aga ana mabifu. Ngoja nikuonyeshe. Kutoka sura 17 mstari wa 16. Hebu tusome huo mstari alafu tufanye maombi kwa dakika moja kwanza. Kapakatoskelema leke bosike takaba makatakapalakatakaba. Haleluya. Kutoka sura 17. Tusome leo dakika moja alafu tukafanye maombi. Bakatakabaka. Wewe uliyeko mahali hapo mbarikiwe. Kutoka 17. Ngoja nianze mstari wa 13. Tumefika? Kila mtu amefika?
Amen.
Anasema hivi, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika vitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa. Mungu aga naye anaapa. Haleluya. Yaani kama vile unavyoona rais anaapishwa, na Mungu aga anafanya nini?
Anaapa.
Anaapa. Kuna siku nitakuja nifundishe viapo vya Mungu. Kuna mambo kama matano hivi Mungu alishagaapa. Hili ni mojawapo. Angalia anachosema, Bwana ameapa. Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo Mungu na Amaleki wana bifu la kudumu, from generation to generation. Yaani anayepigana na Amaleki sio mwanadamu, ni nani? Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa Amaleki, kwa nini Mungu aliamua kuwapa hichi kiapo cha kuwa na vita nao? Walifanya vita na wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda wapi? Kanani. Vita ya kwanza waliopigana nayo ilikuwa ya Amaleki. Amaleki aenda kupigana nao kuwazuia wasiingie kwenye kusudi la Mungu. Mungu akasema huyu nitakuwa na vita naye kizazi mpaka Sasa wewe ukitaka kujua Amaleki ni nani katika nyakati hizi, ni yule mtu ambaye Mungu amekwambia anataka kuinue kibiashara, yeye anakuja pale kuzuia.
Kizazi.
Mungu anasema nitakuwa na vita. Huyo ndio Amaleki sasa. Wakati Mungu anataka uolewe, yeye anaenda kwa mganga na kutengenezea dawa ili Mungu anasema Mungu wangu, huyo ndio Amaleki sasa. Ninataka niwe na vita naye. Huo ugonjwa ulionao, huyo ndio Amaleki. Mungu anataka awe na vita na huo ugonjwa. Hiyo changamoto ndio Mungu ana vita nayo kizazi mpaka kizazi, asubuhi mpaka usiku, usiku mpaka asubuhi. Mungu ana vita ya kudumu na maadui zako. Mungu ana vita ya kudumu na magonjwa yanayokutesa. Mungu ana vita ya kudumu na umaskini. Simama kwa miguu yako. Nataka Amaleki. Wewe mwenyewe unajua Amaleki ni yupi. Mtu mmoja aseme amen. Mungu amesema ana vita na Amaleki. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila Amaleki anayetesa maisha yangu, anayezuia mafanikio yangu, anayezuia baraka zangu, aangamizwe, aangamizwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila Amaleki, roho ya Amaleki ambayo inazuia biashara yangu, roho ya Amaleki ambayo inazuia uchumi wangu, roho ya Amaleki ambayo inazuia mafanikio yangu, roho ya Amaleki inayoniletea magonjwa, na iangamizwe, kwa sababu Bwana umesema utakuwa na vita dhidi ya Amaleki kizazi baada ya kizazi. Anza kuangamiza, anza kuangamiza, angamiza kila Amaleki, futa ukumbusho wao, futa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hao ambao wana vita, biashara yako isiinuke, maisha yako yasiinuke, huyo Amaleki aangamizwe katika jina la Yesu. Paleko sakata, paleke sakata, maleke sabalata, reke bakataka, roko seke bakata. Baba, tunafuta ukumbusho wa Amaleki, roho ya Amaleki, roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya upinzani, tunaifutilia mbali katika jina la Yesu. Kila Amaleki tunamng'oa, kila Amaleki tunafutilia mbali katika jina la Yesu. Roho ya kichawi, roho ya kipepo, majeshi ya kivita, rabosa taraba, reba sataka, reba sataka. Kila Amaleki ambaye hataki upate mtoto, kila Amaleki ambaye hataki ufanikiwe, aangamizwe kwa jina la Yesu, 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 aangamizwe kwa jina la Yesu. By fire, by fire, by fire, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kalabasatarabashakata. Katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.